Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Video mbalimbali zimeendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii zikiwaonesha raia wa taifa la Nigeria wakiwa wameshika silaha, yani fimbo pamoja na marungu, wakipigana wao kwa wao katika kile ambacho kinadaiwa kuwa wanapigania upatikanaji wa mafuta. Moja kati ya video ambazo zinawaonesha raia hao wakiwa katika kituo kimoja cha mafuta, baadhi wakiwa wamepaki magari, wakati wengine wakiwa wamepaki pikipiki zao, zimewaonesha wakishambuliana wao kwa wao katika kile ambacho kinadaiwa kuwa wanagombania kila mmoja kupata mafuta. Katika wiki 2 mpaka hivi sasa, taifa la Nigeria limeripotiwa kuwa na upungufu wa mafuta, na hiyo ni katika kile ambacho kinasema kuwa kumetokea tatizo katika kemikali ambayo hutumika kwa ajili ya kutengenezea mafuta ya methanol ambayo imeingizwa katika taifa hilo ikiwa katika kiwango ambacho hakihitajiki katika taifa la Nigeria. Miji mikubwa mbalimbali katika taifa hilo ikiwemo Abuja, Lagos, Ibadan pamoja na jimbo la Cross River imetajwa kuathirika pakubwa kutokana na ukosefu huo wa mafuta. Picha mbalimbali zimeendelea kusambaa mitandaoni zikiwaonyesha raia wa taifa la Nigeria wakipanga foleni wakiwa na vidumu kwa ajili ya kupata mafuta, kitu ambacho kimeelezwa kuwa kimezua mzozo mkubwa zaidi, hasa pale ambapo raia hao kila mmoja akiwa hataki kupoteza muda akiwa katika foleni kwa ajili ya kusubiri mafuta. Hadi hivi sasa bado tunaendelea kufuatilia hali ilivyo katika taifa hilo la Nigeria kutokana na kile ambacho kinaendelea katika maeneo mbalimbali na video ambayo imeendelea kusambaa. Baadhi ya vyanzo vya habari vinasema kwamba ni video ambayo imerekodiwa katika kituo kimoja cha mafuta kilichopo katika eneo la Ibadan. Mimi ni Harith Jaha.